Na ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Sulema Media, leo tena nimekuletea somo ambalo litakuelekeza namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili, cha nne na cha chuo kupitia simu yako au kompyuta yako. Na hii njia ni ya uhakika tofauti na longolongo ambazo zipo mtandaoni. Na moja kwa moja kama unavyoona hapo, hayo ni matokeo ya shule mbalimbali. Sasa unachotakiwa kufanya bila kupoteza muda, unatakiwa uingie kwenye web browser yako kama hapo. Kama unatumia Google, kama unatumia Chrome, utatakiwa kufungua Chrome yako au Google yako, na hapa juu utatakiwa kuandika NECTA. Ukishaandika NECTA dot, moja kwa moja itakuja hii hapa NECTA, hii hapa ya home. Utachagua hapa result ni wewe, na tutakuja NECTA hiyo ya kwanza kabisa, na kama unavyoiona NECTA yetu hii hapo. Na hapa utakuwa umepewa menu ya kuangalia vitu vya msingi vya kuangalia, na kwa siku ya leo tunaenda kudili na matokeo tu, hivyo utatakiwa uje katika ile eneo ambayo imeandikwa result, lakini pia unaweza kubadili hii setting kwako, kama Kiingereza ni shida ukaweka kwa upande wa Kiswahili kama hapo. Ukishaweka Kiswahili itakuja setting, haya maandishi yatakuja kwa Kiswahili, lakini kwangu mimi nimeweka setting ya Kiingereza, hivyo utabonyeza hapa palipoandikwa result, na kwa Kiswahili itakuwa imeandikwa matokeo. Ukibonyeza hapo kwenye result, utachagua kwa level ya primary, utachagua PSLE, na kama unavyoona matokeo yapo ya kuanzia 2019 mpaka 2022, ambapo hapa kuna matokeo ya darasa la saba tu, na ukibonyeza hapo hayo matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2022 kama unavyoona imekuonyesha kabisa na mwaka kabisa. Na tukiangalia form 2 utatakiwa uje tena hapo uchague FTNA 2022. Sasa hivi tunaangalia, na kama unavyoona sasa hivi kuna fununu kwamba matokeo yameshatoka. Hii ni uongo kwa sababu ukiangalia hapa kuna matokeo ya kuanzia 2019 mpaka 2021, tofauti na ya primary kama tulivyoangalia pale hivi ilikuwa ni 2022 kurudi nyuma mpaka 2021. Kwa hiyo ukiangalia, ukibonyeza hapo, wengi wanakuwa wanatumia haya matokeo ya nyuma ya 2021 kudanganya watu kuwa matokeo yameshatoka. Sasa ukiangalia moja kwa moja itakuonesha kwamba shule unayotaka haya ni 2021, ila wengi wametengeneza video nyingi na wengine wametuma link mbalimbali kuwadanganya wanafunzi na wazazi kuwa matokeo yameshatoka, lakini hii ni uongo. Hivyo unachotakiwa kufanya, ukisikia matokeo yametoka, utatakiwa uje hapa kwenye website yako, utaandika necta.go.tz. Ukishaandika hivyo itafunguka ukurasa kama huu, na ikishafunguka kitu kama hichi hapa, utakuja katika ile eneo ambapo nimeweka kasa yangu hii hapa imeandikwa result, na kama utakuwa unaangalia matokeo ya primary utakuja hii hapa ya pili ambayo imeandikwa PSLE primary certificate hiyo hapo, au form 2 ndio hii hapa, hii hapa inayofuatia ya tatu. Na kama umesomea QT hapa ya QT, na kwa sekondari ambayo ni form 4 utakuja hii hapa CSEE Certificate for Secondary Examination Education ambayo ndio hii hapa. Hivyo ni rahisi tu hivyo, utakuja hii hapa FTNA, na ukiona hapa yakishatoka utaona hapa yameongezeka kuwa 2022 badala ya 2021, na ukikliki hii hapa moja kwa moja itakuonyesha matokeo ya mwaka uliopita. Hivyo katika kuangalia kwako, baada ya kukuta hapa imeandikwa 2022, utatakiwa urudi nyuma hapa, kwa hapa chini utaklik kuangalia matokeo ambayo tayari yatakuwa na uhakika. Achana na website au link zingine ambazo sio kweli. Hii inatoka NECTA moja kwa moja. Nikushukuru kwa video hii, tunaendelea kukuandalia video zingine ambazo nahisi zitakuwa na faida na manufaa kwako. Karibu tena katika chaneli yetu, endelea kusubscribe na kushare. Kama utaona kwamba ina manufaa zaidi, unaweza ukalike na kucomment.
Ili tujue tukutengenezee video ya aina gani. Na kama utakuwa na swali usisite kutuuliza, uliza, tutakujibu kwa kutengenezea video nyingine ambayo itakuwa inasuluhisha matatizo yako. Uwe na wakati mwema.